Kwa Kiswahili hatunaga show mbovu. By the way, kama nilivyoambia mimi nina watu, lakini huyu ni kakaangu kabisa, huyu ni kakaangu kabisa kutoka Zambia, lakini kaja hapa leo kwa ajili ya shughuli. Na kuna bia mmeziona zina jina tofauti, hizo bia zimetoka Zambia zimekuja hapa. Lakini Latifa, hebu acha hela za mke wangu kwanza ujue. Hebu tulia kwanza, hebu kaa pembeni kwanza. Niache nimalize maongezi yangu basi. Pesa za mke wangu na kuna tatizo. Ndio hizo nitakazokuwa natia mafuta. Hebu tulia kwanza. Bwana, huyu ni baba yangu kutoka Zambia, anaitwa Ariston mzee wa Zambia. Yeye kaniambia bwana Petit, bwana mimi nipo mpaka shughuli yako iishe. Na siku ya shughuli nitakuwa nina zawadi kwa wewe na shemeji. Lakini nikamwambia kwamba hiyo zawadi lazima tuitoe hadharani bwana, si watu wa makashia bwana. Hatutaki mambo ya zawadi chini chini. Tunataka zawadi ziende hewani. Watu waone zawadi zimeenda. Kama uno nilomwagia mpenzi wangu hapo. Mwenyewe anajua mpaka kia alivyoingia hajaamini macho yake yani. Amekuta mate mingi, haelewi, siku zake hazioni, kumbe kia ni tayari yuko kwenye dunia. Dr. Faza na vimba muda wote yani. Nikitaka mpaka wewe unaona vitu alivyovimba hapa. Maelekezo yanafuatwa hapa. Bwana, kakaangu ana zawadi hapa kwangu mimi na mpenzi wangu. Lakini yeye sio mwongeaji sana. Naomba Big Sheshe. Big Sheshe. Big Sheshe, hebu msaidie kuongea brother kidogo kwenye swala zima hili. Alafu naomba Kiroboto. Kiroboto kashaondoka, nilikuwa nataka nimpigie uno fulani mke wangu, uno jipya hilo. Nimeliona jana kwa Falii mazoezini. Hebu Falii jana alikuwa na uno jipya, alipiga na juu juu, yani hivi hivi hivi. Kama ninavyokujua unavyochekaga. Basi tangia leo unywe pombe imekuwa matatizo, kila tunachokia sisi kibaya. Kisa wewe unywe pombe tu Rehema. Sheshe bongea zawadi ya kaka. Mbona mambo cheki tena? Jamani cheki. Watu wa Zambia bwana.
Of course. $100 only. Dola 2,500. 3,500, 3,500. Dola 3,500 jamani. Dola 3,500. Dola 3,500. Dola 3,500. Asante.
Kwani mbona mmekazania bila sempa ongea? Tajiri. Tajiri, kwa kifupi mimi naomba niwahakikishie kitu kimoja. Huyu ni kakaangu, makazi yake ni Zambia, lakini hapa Tanzania pia ni nyumbani kwao. Na ndio alovaa kanzu, muona bwana. Hivi mbona wewe mtu gani? Bwana, kakaangu Ariston mzee Zambia, katisha hapa na cheki hapa ya dola 5 jamani. Mama, hii mali yako. Unajua anaga show mbovu kwa sababu ushaonaga show zake. Kwa hiyo wewe ndio utawaelezea ndugu zako baadaye kwenye group lenu la Mambo Marish. Utawaambia Mambo Marish, jamani yule sio wa uongo, yule wa ukweli. Haya, kwa sababu mmepiga kelele za Bella Sempa, mimi namuomba Bella Sempa.